Asifiwe Yesu. Tunaendelea na neno ambalo tulianza siku ya jana, na imani umeandaa sehemu yako ya kuandika, umeandaa Biblia yako, lakini pia umeandaa moyo wako kupokea kile ambacho kimeandaliwa kwako siku ya leo. Tena tunaenda kuendelea. Jana tulianza na somo letu lilikuwa na kichwa kinasemaje? Kumcha Bwana. Jana tuliwacha na assignment. Wangapi wameenda kuifanya? Hata kwa kuanza kidogo tu. Amen. Hongereni sana. Haleluya. Kumcha Bwana. Tulianza na hilo somo siku ya jana na leo tunaenda kuendelea. Tutaenda kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda, lakini umeshajua cha kufanya. Unatakiwa ufanye assignment. Jana tuliona wakati tunasoma maandiko kwamba tunatakiwa kujifunza kumcha Bwana. Ni process. It's a process. Tunatakiwa kujifunza kumcha Bwana maisha yetu yote. Ni kwamba utakuwa unapanda levels tu, lakini kujifunza hakuishi. Hata kama utaona mtu anafufua watu, lakini bado anaendelea kujifunza. Ndio maana ya kujifunza, kutafuta maarifa zaidi ya namna ya kumcha Bwana. Kwa hiyo kumcha Bwana tunatakiwa tujifunze maisha yetu yote. Katika kujifunza tuliangalia jana baadhi ya watu ambao tumewasoma kwenye Biblia. Tulisoma mstari wa Ezekiel 14:13. Hebu tusomee kwa haraka haraka Ezekiel 14:13.
Mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi
Nchi itakapofanya dhambi na kuniasi
kwa kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake
kwa kukosa, nikanyosha mkono wangu juu yake. Huyu ni Mungu anasema.
na kulivunja tegemeo la chakula chake
Na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa.
na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. Wajapokuwa watu hawa watatu,
Wajapokuwa watu hawa watatu, tuliangalia hapo, wajapokuwa watu hawa watatu, even if these three people were there. Kina nani hao?
Nuhu na Danieli na Ayubu, wamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao,
Nuhu na Danieli na Ayubu wamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe kwa haki yao, asema Bwana.
kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Kwamba Mungu anasema hawa watu watatu wangekuwepo kwenye nchi ambayo mimi nataka kuachilia ghadhabu juu yake, hata wangekuwepo hawa watu watatu, Nuhu, Ayubu na Daniel. Maana yake nini? Mungu alikuwa anawaangalia kwa namna tofauti mpaka akawafanya kuwa reference. Tukakuuliza wewe, je, ni reference kwa Mungu? Mungu akiangalia anaweza kweli kuiponya nchi kwa ajili yako wewe peke yako, kwamba umesimama kwenye haki. Lakini tuliwaangalia pia, tuliwasoma kina Ayubu, tuliwasoma kina Nuhu, tuliwasoma kina Daniel, lakini kina Ibrahim, Mungu anasema, je, nimfiche Ibrahim habari hizi? Nimfiche Ibrahim mambo haya ambayo anataka kwenda kufanya juu ya ile nchi jirani naye? Siwezi. Kwa nini? He is my friend. Siwezi kumficha Ibrahim. Kwa nini? Ni rafiki yangu. Kwa nini Ibrahim alifika level ya kuitwa ni rafiki ya Mungu? Hebu tusomee Isaya 41:8.
Nawe Israeli mtumishi wangu,
Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua,
Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Wow. Hebu rudia tena. Huyo ni Mungu anasema, anaongea na Yakobo, anamwambia
Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Wow. Huyo ni Mungu anamwita Ibrahim rafiki yangu. Na neno linasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkifanya yote niwaamuruyo. Hiyo ni Yohana 15. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkifanya yote niwaamuruyo. Tena anaendelea anasema sitawaita tena watumwa, kwa kuwa mtumwa ajui alifanyalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki zangu, kwa kuwa yote ambayo Mungu ameniambia nimewaambia. Na ndio maana Mungu akaona kwa nini nimfiche Ibrahim rafiki yangu? He is my friend. Nani ni rafiki wa Mungu? Kwa nini Ibrahim aliitwa rafiki wa Mungu? Kwa sababu alifanya yote yaliyoamriwa na Mungu. Amen. Tulioangalia kina Musa, tuliangalia vile Musa Mungu alivyokuwa anamwangalia. Anasema katika watu wote hakuna mwaminifu kama Musa.
Tena akawapiga na ukoma kina Miriam. Kwa nini mnamsema mtumishi wangu? Kwa nini? He was jealous. Kila saa alikuwa yuko hapo, anajua ni naye mtu mwaminifu anayemcha Mungu hapa, anaitwa Musa. Lakini tulikwambia kuna kina Samuel, nenda kawatafute wasome, kina Paulo, kina Petro, wale mitume wa Yesu wote walikuwa wanamcha Mungu. Kwa hiyo tulikuacha na assignment, nenda katafute watu waliomcha Mungu kwenye Biblia, soma kila mmoja alikuwa anafanya nini. Kitu gani wewe ufanye ambacho wao walikuwa wanafanya? Kwa nini Mungu asiseme wewe ni rafiki yake? Kwa nini Mungu asiseme siwezi kuiangamiza hii nchi kwa sababu yuko mmoja mwenye haki mbele zangu? Kwa nini? Ni kitu gani kinapungua kwako? Nenda kasome. Tumeona kumcha Bwana ni kujifunza. Kwa nenda kaanze kujifunza kumcha Bwana kwa kusoma watu walioko kwenye Biblia ambao Biblia inatuambia hawa watu walimcha Mungu. Amen. Haleluya. Unaweza ukawa unahudhuria kwenye semina mbalimbali za Mungu, haukosi. Ukisikia mtumishi yuko huku unaenda, mtumishi fulani yuko huku unaenda, kanisani haukosi, kwenye makongamano haukosi. Unaweza ukawa ni mhudumu kanisani mpaka watu wakikuangalia wanasema wow, huyu anamtumikia Mungu, anampenda Mungu. Unaweza kuwa ni mhudumu kwenye huduma fulani, unahudumu hapo, umejitoa kweli kweli miaka na miaka, watu wakikuangalia kwa nje wanasema wow, huyu anamtumikia Mungu kweli kweli. Unaweza kuwa ni mtumishi, unazunguka kwenye majukwaa makubwa makubwa yenye title kubwa kubwa, unapiga injili, unatoa neno zito zito, watu wakikuangalia wanasema hakika huyu ameitwa na Bwana. Lakini kama hautamcha Mungu, kama hautakuwa na hofu ya Mungu, kama hautachukia uovu, maana yake ni sawasawa wewe uko sawasawa na wale Mafarisayo na waandishi Masadukayo, ambayo Yesu alisema wanafiki, ole wenu wanafiki nyinyi, huku nje mko kama makaburi yaliyopakwa chokaa ambayo yanang'aa, lakini ndani ni mifupa ya wafu, mmejaa uchafu. Kwa nini? Huku ndani umejaa uchafu, huku nje watu wakikuona wanaona wow, huyu mbona anampenda Mungu. Yesu anasema ole wako. Cha kufanya nenda kabadilike, anza kumcha Mungu. Jana tuliona kumcha Mungu kwenye Mithali 8:13 ilikuwa inasemaje? Mithali 8:13a.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa unatakiwa uchukie uovu. Hawa wote ambao tuliwasoma jana walikuwa wanachukia uovu, na tuliangalia baadhi ya tabia chache za kwao kama utii, bidii, uvumilivu, kutoa, nyingine nini tena? Uaminifu mbele za Bwana, kuchukia uovu. Walikuwa wanachukia uovu. Kwa ndio maana wakawa wanaitwa wacha Mungu. Sasa unatakiwa uchukie uovu, usiwe kama wale Masadukayo na Mafarisayo ambao huko nje wanaonekana wako vizuri. Tuna watu wa hivyo wako wengi sana saa hizi. Ukimwangalia huko nje, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko ndani anakuambia Bwana Yesu asifiwe, huku kinachoongea huko ndani ni kitu tofauti kabisa. Huku nje umepaka chokaa makaburi, ndani mifupa iliyooza na uchafu. Yesu aliwaambia ole wenu wanafiki. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Tulienda tukafika sehemu ya maarifa. Tuliona kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Tulimwangalia Daniel namna ambavyo aliingia kusoma vitabu na kujua kwamba kumbe niko utumwani miaka 70 kupitia nabii Yeremia, na akaingia magotini akachukua hatua. Kwa maarifa ni muhimu, na Daniel alipewa hayo maarifa na Mungu kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Tulisoma kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini tuliangalia hapo kwenye uovu. Kwenye uovu ni nini? Tulisoma Isaya 1:16-17, ni kutenda mabaya, kutenda sio mpendeza Mungu. Tuliangalia mfano wa wale wazalisha wa Kiebrania kule Misri, ambao mfalme aliwaambia wakizaliwa watoto wa kiume wa Kiebrania wawaue, lakini wao wakaacha kuua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu. Na Mungu, kusoma mstari wa 20, jana tulisoma kutoka 1:15 mpaka 17. Lakini Mungu aliwa reward. Hebu soma mstari wa 20 mpaka 21. Wale wazalisha ambao walikataa kuua watoto wa kiume, walipinga amri ya mfalme, walikuwa na ujasiri wa kusema no, hatuwezi kumkosea Mungu wetu kwa sababu ya mfalme. Mfalme anaambia uwa watoto, wao hawajaua. Mungu akafurahi. Mungu alifanyaje? Mstari wa 20 na 21.
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha,
Mungu akawatendea mema wale wazalisha.
na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu,
Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba.
akawasimamishia nyumba.
Mungu aliwakumbuka kwa sababu walikuwa wacha Mungu, akawatendea mema. Au walikuwa wanamcha Mungu, Mungu akawatendea mema. Hebu tuangalie hapa mfano ya wale ambao walikuwa hawamchi Mungu, ambao walikuwa wanatenda uovu. Ezekiel 14 anza mstari wa kwanza, nitakwambia sehemu ya kusimama.
Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakaketi mbele yangu.
Huyu ni Ezekiel anaongea.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hao wametoa vinyago vyao,
Huyu ni Mungu sasa anaongea. Mwanadamu,
watu hao wametoa vinyago vyao,
watu wao wametwaa vinyago vyao. Hawa ni wale wazee wameenda kwa nabii. Wameenda kwa nabii Ezekiel, wanataka kujua mambo, wanataka kujua Mungu anawaza nini, wanataka kujua habari zao. Mungu anawaambia mwanadamu,
watu hao wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao,
wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, kwamba mioyo yao, mimi sipo kwenye mioyo yao, kuna miungu mingine iko kwenye mioyo yao.
nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao.
Nao wameweka kwazo la uovu wao mbele za nyuso zao. Maana yake ni waovu, wanatenda mabaya. Wako hapo mbele yako wewe kama nabii, lakini mioyo yao haiko kwangu. Wako mbele yako kama nabii, lakini wamejaa uovu, wanatenda mabaya, hawatendi mema.
Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote?
Mungu anauliza, kweli ina make sense hawa watu mioyo yao wamempa mtu mwingine, alafu wanakuja kuniuliza mimi? Does it make sense? Mungu anauliza, je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Wamekufuata wewe kama mtumishi wangu, lakini je, wao wana haki ya kunifuata na kuniuliza wakati hawafanyi mambo ambayo nataka wafanye?
Basi sema nao waambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwaye vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake,
Waambie. Mungu anasema huyo hapo amekasirika tayari.
ili niwakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao.
Wamefarakana nami. Akisema vinyago inamaanisha miungu, vitu ambavyo umeweka ndani ya moyo wako wewe. Sasa hapo saizi wengine mioyo yenu imejaa watu, mioyo yenu imejaa mali, mioyo yenu imejaa miungu, mioyo yenu Mungu hayuko kwenye mioyo yenu. Waume ndio wamejaa, wake ndio wamejaa, mnashindwa kusamehe. Hivyo ndo vinyago vyote viko ndani ya mioyo yao. Endelea.
Kwa sababu hiyo waambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, rudini ninyi mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote.
Waambie, ninasema hivi, rudini mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, muache uovu wenu wote. 7.
Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wa wageni wakao katika Israeli ajitengae nami na kuvitoa vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu mbele ya uso wake,
Mtu yeyote anayefanya maovu
kisha kumwendea nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake,
alafu anaenda kwa nabii, anaanza kuuliza nabii, nitabirie. Si mko wengi sana wa hivyo, mnakimbiliaga kwa manabii, nitabirie, lakini bado mnatenda maovu, sio wacha Mungu, lakini bado unakimbilia kwa nabii, unataka Mungu aseme kitu juu ya maisha yako. Endelea.
mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe,
Anasema nitamjibu mimi mwenyewe. Nitamjibuje?
nami nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule
Nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule na kumfanya kuwa ajabu, awe ishara na mithali kwa watu wengine, awe mfano.
na kumfanya kuwa ajabu, awe ishara na mithali, nami nitamkatilia mbali asiwe kati ya watu wangu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nami nitamkatilia mbali, asiwe kati ya watu wangu, nanyi mtajua kwamba mimi ni Bwana. Wow! Mnamsikia Mungu lakini anachokisema. 9.
Na nabii akidanganyika na kusema neno,
Na yule nabii ambaye amefatwa, kuna manabii hapa, akidanganyika aanze kumwambia naona kuna rafo inakuja kule, alafu sio neno la Mungu. Ninaona kuna mume anakuja kule, alafu anaonekana ana pesa nyingi sana. Mungu, lakini sio neno la Mungu hilo. Anasemaje kuhusu huyu nabii?
mimi Bwana nimemdanganya nabii yule, nami nitaunyosha mkono wangu juu yake
Nitanyoosha mkono wangu juu ya yule nabii na kumwangamiza asiwe kati ya watu wangu Israeli.
na kumwangamiza asiwe kati ya watu wangu Israeli.
Na 10,
Nao watauchukua uovu wao. Uovu wa nabii utakuwa sawasawa na uovu wake yule amwendeaye aulize neno.
Umeona sasa? Wale wazalisha Mungu aliwatendea mema. Lakini wewe ambaye unatenda uovu, Mungu kwanza anaanza kukwambia. Ameanza kuambia kwanza, kageukeni. Yaani amekupa nafasi. Kama ni mtenda maovu, una vinyago ndani ya moyo wako, nenda katubu. Tua hivyo vinyago vyote viache, alafu njoo. Amekupa nafasi. Ni kama leo alivyokupa nafasi ya kutubu. Msalaba huu hapa. Njoo msalabani, tubu makosa yako. Lakini ukishindwa kufanya hivyo, kitakachotokea anasema nitakukatilia mbali. Hiyo ni hukumu sasa anatoa. Nitakukatilia mbali. Hawa ni wale ambao wanatenda maovu, ambao wanashindwa kumcha Mungu. Amen. Haleluya. Maarifa. Jana tulisema watu wengi sana wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na hili neno wanalijua vizuri sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. They refight, wanachukua kama vile wakiona mtu anapotea potea anasema ama kweli watu wanapotea kwa kukosa maarifa. Yaani wao wamejitoa kama vile wamejaa, wameshiba maarifa. Lakini kumbe Mungu akiangalia anaona ni uovu mtupu, uso wao umejaa uovu mtupu, lakini wao kazi yao ni kurifaa wengine kweli. Yaani huyu mke jamani anashindwa kweli kumtreat kwa makweli. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yeye mwenyewe hana maarifa ya kufanya kazi yake. Amen. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mithali 1:7a. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapoendelea kumcha Bwana ndivyo unavyozidi kupata maarifa. Ukiyatafuta Mungu anakupa maarifa sahihi kulingana na safari yako. Mungu atakuongoza kwenda kusoma vitabu sahihi kwa wakati sahihi. Atakuongoza kwenda kusikiliza mahubiri sahihi kwa wakati sahihi. Atakuongoza kwenda kupata maarifa kwenye semina mbalimbali sahihi kwa wakati sahihi. Kwa nini? Kwa sababu unamcha Bwana, anajua huyu mtoto wangu saizi anahitaji neno gani. Ninamlisha kwa maarifa sahihi yatakayomsaidia kumpeleka kwenye hatua sahihi. Yaani sio maarifa tu, ndio maana huwa tunawaambia kabla hata ya kusoma kitabu, usisome tu kitabu chochote kwa sababu unaona kimeandikwa Jesus. Usisikilize tu mahubiri yoyote kwa sababu unaona yametaja Yesu. Inawezekana hayo mahubiri sio ya wakati huu kwako. Na ukisoma sana sana unaweza ukapotea. Labda wakati wako wa kusikiza hayo mahubiri sio kama ni mahubiri ambayo sio sahihi. Inawezekana ni mahubiri sahihi kabisa, lakini sio sahihi kwako kwa wakati huo. Sasa hayo yanaitwa maarifa, na hayo maarifa anayokupa ni Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Atakupa vitabu sahihi vya kusoma kwa ajili ya safari yako, kwa ajili ya hatua yako unayoiendea, ili usiruke hatua ukaenda hatua ya 10, kumbe ndo kwanza uko hatua ya pili. Amen. Hayo maarifa yatakuwa ni bure, yatapotea bure. Kwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu atakupa maarifa sahihi kwa wakati sahihi. Maana yake nini? Atakupa chakula sahihi, chakula kwa wakati sahihi. Unaweza ukaenda sehemu kwenye semina ya neno la Mungu lakini haupokei chochote. Kwa nini? Haukutakiwa kuwepo hapo. Lakini kinachohubiriwa hapo ni kitu cha Mungu kabisa. Ndio maana unaona sehemu nyingine wengine wanapokea, wengine wanakuambia wao, hili neno limenivusha. Ni maarifa sahihi kwa wakati sahihi. Kwa ukiwa na Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu, ukampa nafasi na ukasimama kwenye kumcha Mungu, atakupa maarifa sahihi. Ndio maana neno linasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mithali 1:29 tusomee.
Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Amen. Kwa maarifa ambayo yanatokana na kumcha Bwana ni maarifa yana nguvu ya ajabu. Sio maarifa ya kawaida. Sio maarifa ya kawaida. Ni maarifa yanayotoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa yamebeba nguvu ya kiungu. Kwa Mungu anapokuongoza kwenye maarifa yanayotoka kwake, hayo maarifa yamebeba nguvu ya kiungu. Nguvu ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa. Nguvu ambayo inaweza kugeuza destiny ya mtu kabisa. Huyu mtu alikuwa anaenda hivi, lakini maarifa yenye nguvu ya kiungu yakikugeuza, Yanabadilisha direction kabisa, yanakupeleka kwenye direction sahihi. Au ni maarifa yenye nguvu ya kiungu. Au huwezi kuyapata hayo maarifa kama haumchi Mungu, kwa sababu yanatoka kwake yeye mwenyewe. Amen. Haleluya. Kwa maarifa haya ni maarifa ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuwa nayo, ili uweze kutembea kwenye njia Mungu anayotaka, ili uweze kufanya kitu Mungu anachotaka ufanye. Kinyume cha hapo utakuwa unakurupuka. Unasikia nimeitwa, ndio umeitwa, lakini umeitwaje? Nimeitwa kama nabii. Nabii wa namna gani? Kila mtu ana njia yake ya kupita. Mungu ndiye anayekuambia umeitwaje, uitwaje. Sio kwa sababu umeitwa kama mwalimu basi na wewe uanze kufanya kama walimu wengine wanavyofanya. Mtu mmoja alitusimulia siku moja, anasema alikuwa anaomba, yuko mlimani, ameenda kumtafuta Mungu amwambie hatima ya maisha yake. Amelala, ameota usiku, ameota yuko darasani, ameandika karatasi answer sheet, lakini majibu yote ameigilizia. Yaani sio ya kwake, majibu yote ameigilizia. Tukamuuliza, haya ulivyoamka umeelewaje? Nimeelewa kabisa hiyo ndoto, nimeelewa watumishi, nimeelewa kabisa. Mtuelezee. Ninajua kwenye kuimba anajaribu jaribu kuimba. Huwa naimba kama nani? Anaimba kama nani? Kama Ambwene Mwasongwe. Yaani najaribu kumuigaiga. Na mwenyewe anajua. Alafu mimi ni mwalimu, kwa hiyo najaribu kufundisha kama mwalimu Mwakasege. Kwa hiyo saa nyingine nikifundisha nasema daka hilo litakusaidia. Anasema ninaweka zege, naweka zege. Mwambie jirani yako ninaweka zege. Na yeye anasema yani najaribu vionjo vionjo kama vya mwalimu Mwakasege. You see how beautiful God is. Mmemwona Mungu alivyo mzuri? Yaani God, Mungu kimtafuta. Mungu kimtafuta. Unampata. Imagine huyu ameamua kwenda mlimani na Mungu kamwambia huko unakoenda unapotea. Turn around. You are not Mwalimu Mwakasege and you are not Ambwene Mwasongwe. You are yourself. Nitafute nikwambie wewe ni nani, ni mwalimu wa aina gani. Sio habari za kukaa na kuanza kuangalia walimu waga wanafundishaje, manabii waga wana prophesy vipi, wanavaavaaje. Wewe ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Amen. Mtumishi Paulina, wewe ni wewe mwenyewe. Yes. Kuna watumishi wengine wa Mungu hapa, wafanya biashara. Kama ni mfanya biashara wa mapenzi ya Mungu, wewe ni wewe mwenyewe. Tunakaa tunashangaa, mbona haya maduka huku Sinza yanafanana fanana, yote wameandika vua viatu, yote yote. Hamna hata mmoja kweli ambaye ufahamu wake utakuja useme jamani, kwa nini nawavulisha wateja viatu? Kwa nini mnaigana? Ukiangalia hata arrangement kule dukani zote zinafanana. Why? Midoli inafanana yote imekaa hivyo hivyo. Ukienda kwenye maduka ya nguo za ndani hivyo hivyo. Midoli yote imefanana inakaa hivyo hivyo. Lakini hazina ya mbinguni haijaishiwa. You can be yourself. Mtafute Mungu akwambie wewe ni nani, unatakiwa uendeje. You are unique. Unapoendelea kuiga wengine unapotea, unaenda kwenye direction ambayo sio ya kwako. Haleluya. Mtafute Mungu. Mtafute, anapatikana. Anasema maadamu anapatikana. Naji wana wa Israeli anawaambia nendeni mkatue vinyago vyenu afu ndo mje. Anawapa nafasi. Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine. Amen. Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine. Hata kama unaona umepotea, una nafasi ya kurudi kwake tena, kwa sababu yeye ni Mungu wa nafasi nyingine. Amen. Tunaelewana vizuri? Haya maarifa yote huwezi kuyapata sehemu nyingine, na unayapata pale unapoamua kumcha Mungu. Atakuelekeza namna ya kuenenda wewe mwenyewe kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo unapomcha Mungu, hata mfumo wa maisha yako unabadilika. Na ukiamua kumtafuta hata nyamaza. Anapoamua kufanya kitu atakwambia. Kwa nini? Wewe ni mtoto wake. Kama kitu kina kuaffect wewe, lazima akwambie. Atakwambia kuna njaa inakuja, save. Kuna hili linakuja, fanya hivi. Kule mbele kuna kitu kinakuja, usiende. Usiingie hapa. Kwa nini? Wewe ni mtoto wake. Kwa nini akufiche? Kwa nini nimfiche Ibrahim jambo hili? Atakwambia tatizo tu, unaweza akakuongelesha kwenye ndoto ukaona this is just a dream.
Hii ni ndoto tu kama zile ndoto zingine. Mungu hawezi kuniambia vitu kama hivi. Hapo ndo watu wengi wanapopoteza. Mungu anawaongelesha lakini wanaona kama sio mimi. Mungu anakuongelesha unaona ile haliwezi kuwa la kwangu, mbona kubwa sana hili. Lakini Mungu hanyamazi. Tumeona kwa Nuhu pia. Anamwambia Nuhu, mimi nina mpango wa kuangamiza huu mji wote kwa sababu amenikosea. Anamwambia Ibrahim, nataka niangamize hii Sodoma na Gomora. Ninataka nilipue hii Sodoma na Gomora. Anamwambia, lakini anamwambia Daniel, amemfunulia Daniel kupitia maarifa. Hiki ndicho unachotakiwa kufanya. Tena Daniel, Mungu malaika wakati anakuja anamwambia, ewe Daniel unayependwa sana. Wow. Mungu anakupenda sana. Ewe Daniel unayependwa sana. Manake nini? Mungu anampenda sana. Sasa hizi Mungu anakujulisha mambo yanayokuja. Hii tunasema ni hekima. Tunasema ni hekima na ufahamu. Hekima na ufahamu. Anakujulisha mambo yanayokuja kabla hata ya watu wengine kujua, unajua wewe. Amen. Tusome Zaburi 111:10.
Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Anasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Wote wafanyao hayo wana akili njema.
Wote wafanyayo hayo wana akili njema.
Sifa zake zakaa milele.
Sifa zake zakaa milele. You see, hekima inatoka kwenye kumcha Bwana. Unapomcha Bwana unapata hekima na akili njema, sio akili mbovu. Akili njema inatoka kwenye kumcha Bwana. Amen. Na Mungu anakufunulia. Mnaona haya mapambo? Mmeona haya mapambo hapa? Mmeona hizi? Hizi. Mnaona hizi? Simuona ni kitu kipya? Hiki ni Roho Mtakatifu ametuletea kwenye maombi. Mpigie Roho Mtakatifu makofi Bwana. Ongeza makofi, Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Ni Roho Mtakatifu ameleta kwenye maombi. Simuona pamependeza? Eh? Yes, pamependeza. Lakini bwana, hii ni hazina imetoka mbinguni. Wale madesigner, eh? Kina Nawilat. Mungu anasemaje? Kuna mwingine alisema Mungu anamletea mitindo kwenye ndoto. Anamletea designs za nguo. Anasema nimeshachora nyingi sana kwenye nguo, kwenye daftari langu, mishono ya nguo. Haya, unafanyia nini? Unajua tatizo linakujaga hapa. Mungu anakuonyesha kabisa wewe njia yako hii hapa. Huyu mtu tumetoka kuongea naye juzi tu. Mungu ananiambia nitafungua kiwanda cha nguo kikubwa sana na design napewa, nimeshachora nyingi sana, nimeshaanza na kushona mitindo mingine. Lakini huyo mtu saizi anapoongea hivyo tunamuuliza uko wapi? Niko huku, nimekuja kwa wakulima kutafuta mazao. Nipeleke Burundi nikauze. Hapo ana hata hela. Yaani hiyo hela sio ya kwake, kuna mtu kampa hiyo kazi. Kwa nini nilisoma agriculture SUA? It's not about nilisoma agriculture SUA. Mungu anasemaje? Mungu anasema nini? Hivi vitu ameweka pembeni na ni Mungu amemwambia afanye. Hajafanyia kazi. Yuko anaenda kukusanya magunia ya mahindi na maharage kwa wakulima vijijini Kigoma huko. Anasema hapa nataka niende Burundi nikatize mpaka wa Burundi nikauze mpaka huko. Kazi ya Mungu ameiweka pembeni. Baadaye mambo ya Kigoma anarudi. Mungu, Mungu. Uko wapi? Uko wapi? Mungu wangu. Yuko wapi? Mungu alishaanza kukwambia fanya hiki. Kwa nini usifanye? Na amekuwa mwaminifu sana, anakupa mpaka na designs kwenye ndoto. Jamani, kwani watu mnawaza nini? Mnamwazaje huyu Mungu? Afanye nini tena? Hapo ni mapo mfano, lakini kuna watu wengi sana mmeshaambiwa vitu vya kufanya. Amfanye, mko kwenye direction nyingine kabisa kwa sababu ya kukosa imani. Mnaona hapa mimi nitakula kulaje? Mbona sioni kama upenyo hapa? Hapa mimi nitaishije ishije? Mbona kama sioni kama hii kitu itamachua sasa hivi? Nikianza mimi habari za designing hapa nitaendaje endaje? Lakini kwa nini unamweka Mungu chini? Kwa nini unamwandamine Mungu? Tulisoma jana Nuhu alikuwa na imani. Ya nani? Ayubu alikuwa na imani. Daniel alikuwa na imani. Ibrahim ndo usiseme kabisa. Unaenda unafanya kitu kwa imani. Kama ni Mungu amekwambia nataka uanze kushona, Nenda kwa imani, usiangalie kule mbele kukoje, anza na hatua ya kwanza. Mungu hawezi kukupeleka hatua 10 wakati hata ya kwanza hujaanza bado. Amen. Unatakiwa uanze na first step. Na Mungu lazima akupe first step. Kama ni kwenda kujifunza, kama ni kwenda wapi, na Mungu ni mwaminifu sana. Na mwingine anaambiwa kabisa, nilishaambiwa hata sehemu ya kwenda kujifunza, acha yule wa kwenye magunia, mwingine tena nimepewa kabisa, nenda kajifunze pale. Huyu Mungu kwa nini huwa mnamchezea chezea? Amemwambia nenda kajifunze pale, yeye ameenda kutafuta mwingine huko. Alafu baadaye mambo yameshindikana, anarudi. Unajua Mungu mimi aliniambia niende huko, lakini nimeona kama mbali, hapa ndo karibu na nyumbani. Kwani Mungu yeye hajui kama hapa ndo karibu na nyumbani kwako? Hajui. Kwa nini amekupeleka kule? Kumcha Bwana ndio huko. Kama huna imani ujue kabisa hauna chembe ya kumcha Bwana, kwa sababu wanaomcha Bwana wana imani, wanaamini kitu ambacho Mungu anawaambia na wanakifanya. Kama Ibrahim, ondoka, nenda kwenye ile nchi nitakayokuambia. Anafunga mizigo anaenda, na ajui anaenda wapi. Hiyo ndio imani. Wewe unataka kila kitu kiwe mtelemko mtelemko, yani uone kwanza. Yani kama ni pesa nizione kwanza pesa za mtaji hizi hapa. Utasubiri nakwambia, kwa sababu Mungu hafanyi kazi namna hii. Sio pesa. Narudia tena kusema hiki kitu. Sio pesa inayokufanya wewe ufanye kitu cha Mungu. Kama Mungu amekwambia nenda katengeneze. Yule binti alafu huwa namtafuta sijui yuko wapi. Yule binti aliambiwa awe anaweka matangazo, billboards za kutangaza neno la Mungu barabarani. Yuko wapi? Yaani Mungu ana maidia makubwa makubwa alafu watu hawataki kusikiliza, sijui kwa nini. Huyu binti aliambiwa aweke ma billboards, matangazo, aweke neno la Mungu kwenye billboards kule barabarani, yale matangazo yanawaka taa. Mungu amemwambia fanya hivyo. Mpaka leo sidhani kama hata amefanyia kazi. Ndio maana sasa namtafuta sijui yuko wapi huyu binti. Mara mwisho alisema sasa watumishi mtaji ndio naanza kutafuta. Mungu afanye hivyo. Kama unasubiri mtaji ndio ufanye cha Mungu, maana yake moyo wako uko kwenye pesa. Pesa ndio inayoongoza moyo. Kwamba yaani huwezi kufanya kitu cha Mungu kwa sababu ya pesa, wakati dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Including that money. Kwa nini eti unaangalia mpaka upate hela alafu ndo ufanye cha Mungu? Cha Mungu unafanya kwa imani. Amen. Unaenda kwa imani. Tumeshawahi kuwatolea mfano. Sisi gathering hizo za huko nyuma, tunaenda, Mungu anasema nendeni Mwanza na hamna hata shilingi 10, lakini mnatangaza pale Mwanza. Ndio Mungu anachotaka. Maana yake nini? Umemwamini Mungu kwamba he will provide. Ninafanya kwa sababu nina Mungu, sio kwamba nafanya kwa sababu nina pesa. Sisubiri pesa ndio nifanye. Ukisubiri pesa, manake pesa ndio inayoongoza maisha yako, lakini unaenda kwa imani, na unapoenda kwa imani Mungu hawezi kukuacha. He will provide. Mmeona tangia tumeanza huduma, kuna sehemu tumeacha kufanya huduma na hatujaipungukiwa wala kukaa na deni. Mko mnaamua kwenda, unashangaa pesa zinakuja, zinamiminika na kujaa, na huduma inafanyika, tunamaliza na inakuja nyingine hivyo hivyo. Kwa nini? Tumeenenda kwa imani. Amen. Kwa hiyo yeyote, kitu chochote ulichoambiwa ufanye na Mungu, usiangalie eti nina pesa au sina. Sio pesa, ni nani unayemwamini? Kuna pesa, kuna Mungu. Hapo ni Mungu anatafuta moyo wako. Moyo wako unaamini nini? Kwamba pesa ndio ino control, kwamba nikipata pesa Julai ndio niende. Mungu anakwambia nenda June. Au uendi June kwa sababu hauna hela. Umesikiliza pesa au umemsikiliza Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Chochote kile ambacho Mungu anataka ufanye, hakikisha unaenda kwa imani. Sio kwa kuona. Wala usisubiri pesa ndio zije zikucontrol. Hapo manake Mungu anataka huu moyo huu. Yaani huu moyo ndo anaoutafuta.
Huu moyo umwamini yeye 100%. Whether umeona pesa au hujaona, lakini moyo wako uko kwa Mungu. Amen. Tumeelewana vizuri? Kwa wale wote mliopewa assignment eti mnasubiri hela zije, mtasubiri hizo pesa hazitakuja. Kwa nini? Mungu tayari ameshaona moyo, haujampa yeye. Moyo wako uko kwenye pesa. Haleluya. Tumeelewana wana wa Mungu? Yes. Kwa hiyo unahitaji kuwa na utii, unahitaji kuwa na bidii, unahitaji kuwa na uvumilivu, unahitaji kuwa na imani, unahitaji kuwa na utii. Tafuta maarifa. Yaani wewe umepewa kazi ya kudesign nguo, anza kutafuta maarifa. Maarifa yako tu. Mwambie Mungu, nipe maarifa, niende wapi, nianzie wapi. Mungu atakwambia. Kule kwenye YouTube mbona ziko tutorial nyingi tu zinafundisha kila kitu. Zinafundisha jinsi ya kukata mitindo ya kukata nguo, jinsi ya kushona. Anzia basi hata hapo. Jinsi ya kufanya mambo yote yako kule. Muombe Mungu akuelekeze sehemu sahihi za kwenda. Lakini anza kufanyia kazi. Hiyo ni hatua yako ya kwanza kwenye imani. Kwenye imani wale wapelelezi kule waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani, wale 10 wote waliangamia kwa sababu ya kukosa imani. Kwa sababu ya imani. Mungu aliwaangamiza kwa kukosa imani. Na hilo jambo liliwacost Israel miaka 40 wakizunguka. Kwa sababu baada ya ile jambo ndo Mungu akawaambia, sasa mmeshindwa kuniamini, mtatembea hapa miaka 40 mpaka kizazi chote kiishi kife, ndo nitawaruhusu muende kuingia Kanaani. Kwa nini? Imani. Mungu anapenda watu wanaomwamini. Kwa nini unakuwa na shaka na yeye wakati yeye ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anayejua kila kitu, anayeweza kila kitu? Kwa nini usiwe na imani naye? Kwa hiyo kuna watu wengine mko mnazunguka kwa sababu ya ukosefu wa imani. Kama wana wa Israeli, ile sehemu ilikuwa ni sehemu ya siku 11 kutoka Misri mpaka Kanaani. Walitumia 40 years. Imagine, kutoka siku 11 mpaka miaka 40. Ndio wengine hapa you are just wondering. You are just wondering. Mko mnazunguka tu. Miaka inaenda, mnazunguka tu. Kwa nini? Hamna imani. Inawa cost. Mmekosa imani, you are paying the price. Rudi, geuka. Amen.